Jumamosi nyingine ya Novemba 30, karibu sana katika Sports Recap ya FGA TV. Wasawa kuangazia taarifa zote za kimichezo ambazo zimetokea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kwa siku ya jana tumeshuhudia michezo miwili ikichezwa, lakini pia kwa siku ya leo pia michezo miwili ikitarajiwa kuchezwa. Yanga atatupa karata yao kukichapa dhidi ya Namungo, lakini pia Mashujaa nao watakuwa nyumbani kuwakaribisha Kagera Sugar. Huko Ulaya pia, barani Ulaya, tutaangazia hali halisi na mwenendo mzima wa pale Real Madrid. Na pia tutaangazia kauli ya kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Godfrey Lusega, niko na Kiepo Benedicto kuhakikisha pia anakupa uchambuzi wa masuala yote ya kimichezo kupitia hapa hapa FGA TV. Karibu. Naam, sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani katika Sports Recap, tukianza na mchezo wa jana, Fountain Gate wakimkaribisha JKT Tanzania, lakini mara ya pili mfululizo pia Fountain anapoteza mchezo, alipoteza dhidi ya Pamba na jana tumeshuhudia pia akipoteza mchezo. Tuangazie mchezo huu Kiepo.
Ya, mchezo wa jana unakuwa ni mchezo wa nne kwa Fountain Gate bila kupata matokeo. Kama unakumbuka unakuwa ni sare katika mchezo wa mwisho, lakini pia wanakwenda wanapoteza katika michezo mitatu mfululizo. Yes, walikuwa wamepata sare wakiwa jimbo la nyumbani, wakaenda wakapoteza mbele ya Singida Black Stars, wakaenda pia wakaja wakapoteza mbele ya Pamba nyumbani, wakaja sasa wamepoteza mbele ya JKT, kwa maana JKT Tanzania of course. Na niseme tu kwamba mwenendo sio mzuri kwa Fountain Gate FC. Mwenendo sio mzuri kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zilianza vyema ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, miongoni mwa timu ambazo pia zilitarajiwa kutoa upinzani mkubwa hasa hasa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Wengi tunafahamu kwamba Fountain Gate FC ni miongoni mwa mid target team. Licha ya kwamba tuliipa matarajio makubwa, lakini hatuwezi kukataa ukweli kwamba ni timu ya daraja la kati katika ligi yetu ya NBC Tanzania Bara.
Sahihi.
Kwa hiyo mwenendo sio mzuri, lakini tukirejea mchezo wa jana, kocha Muya wakati tu amepanga kikosi chake tu mara ya kwanza, tulikuwa tunaona kwamba kumkosa Abel Kasim kwenye kikosi chake kilikuwa ni pigo kubwa sana katika eneo la katikati. Na ndio maana unaona aliopti kuanza na wachezaji kiungo ambaye alikuwa ni typical midfielder ni mchezaji mmoja tu ambaye alikuwa ni Kulandana, ambaye alikuwa anaweza kucheza kama kiungo.
Sahihi.
Na mechi zote ambazo Fountain amekuwa vizuri katikati kulikuwa na balance kubwa sana kama Kulandana atacheza na Abel Kasim wakiwa wanacheza pamoja eneo la katikati. Lakini jana amemkosa Abel Kasim akalazimika kumtumia Mokono. Actually Mokono tunafahamu yeye ni attacking minded player. Ni mtu ambaye pia anacheza kama mchezaji wa mwisho kwenye eneo la kushambulia. Katikati pia tulimuona yuko Salum Kihimbwa. Yes, tunafahamu the man is really good kwenye ku create chances, lakini hatutaki kubeza ile speed ya ile nguvu yake kwenye kuzuia, lakini kimsingi sio mtu ambaye anaweza kukofa kitu kikubwa kwenye kuzuia. Dickson Ambundo tunafahamu ubora wake mkubwa upo kwenye kushambulia. Kwa hiyo katika mchezo wa jana unagundua Fountain Gate FC waliangushwa na kukosekana kwa Abel Kasim. Sasa hii inakuwa ni homework kwa matajiri wa klabu kwamba wanakwenda katika dirisha dogo la usajili. Nini wanaweza kwenda kukifanya? Ni kwenda sasa kuangalia nini wanaweza kukiboresha katika maeneo ambayo yote yanahitajika. Yes, unajua ili uwe na timu iliyokuwa bora, hata ukimkosa fulani leo ili iwe rahisi yeye kuja mchezaji mwingine anaweza akafanya kazi ambayo fulani amekosekana. Hii issue ya kukosekana kwa wachezaji kwenye timu tunaona imewagharimu vilabu vingi sana duniani. Tunaona Real Madrid wanachokipitia kwa sasa. Tunaona Manchester City wanachokipitia kwa sasa. Tumeona Young Africans walivyoteseka katika michezo ya karibuni kwa kukosa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo hii sasa inakuwa ni rahisi kama timu inakuwa na kikosi kipana cha wachezaji wengi sana ambao hawafanani ubora. Sio ubora na kuwafaa kutoka mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi na yule ambaye anakaa katika bench. Hii inakupa ugumu mwalimu kuona nini utakifanya pale ambapo mchezaji muhimu anakosekana. Kwa again, mchezo wa jana unawapa hongera sana JKT. Unajua katika eneo la katikati kina Marco Edward walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanacheza katika namna ambayo wanafahamu sisi ndo tumemiliki hili dimba hapa katikati, kwa sababu ulikuwa uone. Ndio maana nilikuwa namsifu sana Kulandana. Kulandana yeye alishakuwa anajua kwamba hapa eneo la katikati hatuwezi kupiga zile pasi kama ambazo kwa tunapiga mara zote na Abel Kasim. Kama tutapiga hapa Abel Kasim aende alinki imkute Suleiman Mwalimu au William Edgar au Kihimbwa pembeni au Dickson Ambundo pembeni.
Alichokifanya Kulandana jana, akireceive mpira anaangalia mbele nani yupo, anapiga mipira mirefu. Kwa hiyo ilikuwa ni linki ambayo ilikosekana katikati, jambo ambalo wafanya kina Maka Edward na wenzake eneo la katikati la JKT waweze kulitawala, ndio vita kubwa ilipokuwa hapo.
Klabu inaweza ikarejea katika ubora wake, ndivyo wanavyotamatisha Kiepo Benedicto. Pia jana pia kulikuwa na mchezo mwingine ambapo Tabora United pia walishuka dimbani pale KMC Complex kukichapa dhidi ya KMC. Tabora anaonekana gari kama limewaka moto sasa.
Yeah, of course. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivizungumza kabla ya mchezo huu wa KMC na Tabora United, nilisema kwamba Tabora hiki ambacho wanakifanya sio kwa sababu ya kubahatisha. Na nilisema nawapa onyo KMC kwamba watajikuta huko nyumbani wakapoteza mbele ya Tabora. Iko kitu ambacho nilikizungumza, nilikuwa na maanisha. Tabora United katika michezo mitano ya kwanza, sawa, walicheza katika michezo mitano, katika michezo hiyo mitano walikusanya alama 2 pekee. Sijui unanielewa? Baada ya hapo ikaja phase ya pili ya michezo mitano ambayo chini ya mwalimu mpya ambaye amekuja. Katika michezo mitano ambapo ilibidi wakusanye alama takriban 15, wamekusanya alama 13. Sijui unaona hiyo kitu ambacho wamekitengeneza Tabora. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiona kufuatia tu namna ambavyo ilikuwa na mwendelezo kutoka wamebadilisha mwalimu ambaye amekuja kwenye timu, lakini pia wameweza kuforce baadhi ya vitu kuweza kutokea katika timu yao. Timu yao sasa inajengwa katika misingi bora sana. Ile combination ya Offen Chikola, Heritier Makambo na Yacouba Songne imekuwa superb sana, hasa hasa kwenye ku create chances. Hawa wachezaji watatu inawezekana asio Offen Chikola ambaye atafunga, lakini anaweza kuhusika kwenye link ya bao kwenye kutoa pasi ambayo inamwendea Yacouba Songne au Heritier Makambo. Anaweza sio Heritier Makambo ambaye anafunga, lakini anaweza kuhusika moja kwa moja kutengeneza nafasi ambayo Yacouba Songne anaweza akaifunga. Kwa ile quality ambayo wanayo katika eneo la attacking, rudi tena katika eneo la kudefense, wamejipata na wanachokifanya sio kwa bahati mbaya, wanachokifanya ni kwa uhalisia. Kama hizi timu zote hazitashtuka, unapokwenda kucheza na Tabora unaweza ukashangazwa, ukalizwa, maisha mengine yakaendelea.
Sahihi.
Kwa of course wameibadilisha timu yao na tunafurahi sisi. Mimi nikiona timu ya daraja dogo inakuwa bora, huwa nafurahi kwa sababu nataka kuondoa notion ya watu kuona kwamba hizi timu ndogo zinapocheza huwa zinakamia. Yaani leo hii JKT, Fountain au Mashujaa au nani akipata matokeo mbele ya timu kubwa, sisi tunasema wanakamia. Kwa nini tusiheshimu ubora ambao wamekuwa nao kiasi kwamba wakapata matokeo mbele ya timu kubwa? Kwa hadi leo mtu atakuwa na swali kwamba Tabora alikuwa alimkamia Yanga mechi ambayo Yanga anapoteza 3-1. Hapana, ubora tu, mwalimu akaona wapi mapungufu yapo, nitaenda kufanya nini, akaenda akapata matokeo. Kwa mimi huwa nafurahishwa sana nikiona timu ya daraja la kati inapata matokeo, inacheza vizuri, inapata matokeo. Hii inatoa tafsiri ya kwamba wakati tunasema ligi yetu hivi ubora namba 6 kwa ubora barani Afrika, basi tufahamu ubora huu sio wa Simba na Yanga peke yake. Hizi timu zingine vinachangia ubora.
Mpaka kwenye vilabu vidogo vidogo.
Kwa nadhani pia Tabora United gari limewaka, wamekuwa na wakati bora sana.
Lakini pia leo kuna michezo miwili ambayo inatarajiwa kuchezwa katika viwanja viwili tofauti tofauti, ambapo pale kule kusini Namungo atakuwa wenyeji wakiwakaribisha Young Africans, lakini pia kule Lake Tanganyika Mashujaa atakuwa wenyeji pia kuwakaribisha Kagera Sugar. Tuanze kuangazia mchezo wa Namungo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah, of course ni mechi ambayo inakwenda, ni mechi ya kwanza ya ligi kwa kocha Said Ramovic. Ndio mechi yake ya kwanza ya ligi. Amecheza mechi ya CAF Champions League group stage, amepoteza mbele ya Al Hilal kwa mabao 2-0. Anakwenda kwenye mechi ya ligi ambayo Namungo anakuwa yuko nyumbani. Uzuri wa kwamba tena leo mambo yakitokea tofauti utasikia Namungo amekamia. Lakini hawatoheshimu kile ambacho Namungo labda watakuwa wamekifanya. Juma Ramadhani Mgunda anakwenda kuiongoza Namungo kwenye mechi nyingine kubwa, akiondoa ile ambayo alicheza na Simba na akapoteza kwa KMC Complex. Anakwenda kuiongoza sana Namungo katika mechi kubwa. Tunafahamu Ramadhani Mgunda ni kocha ambaye mkubwa na amekuwa mara zote akicheza na Yanga amekuwa akiisumbua. Utakuja kukumbuka wakati yuko Coastal Union katika michezo ya asasa ya fainali, ilikuwa mchezo wa ligi na fainali pia ya FA. Alicheza na Coastal Union na Yanga akiwa na Coastal Union, aliweza kuisumbua sana Young Africans katika michezo yote ambayo amekutana nayo.
Alikuwa bora sana.
Kwa pengine anaifahamu Yanga kwa namna gani anavyocheza, lakini pia faida inakuwa kwake. Juma Ramadhani Mgunda yuko nyumbani, lakini ubora, faida nyingine ni kwamba Said Ramovic ndio mechi yake ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo inampa nafasi yeye ya kuona nini ambacho anaweza kumchallenge. Lakini hakuna excuse yoyote kwa klabu ya Yanga katika mchezo wa leo.
Mchezo wa leo.
Yaani umeshapoteza michezo takriban minne mfululizo, mitatu tuseme mfululizo, ya ligi miwili, CAF Champions League moja.
Mitatu.
Leo mchezo wa leo kwa klabu kama Yanga ambayo wewe ndio title contender, maana yake huna excuse yoyote ya kwenda kuambia watu kama nimepoteza mchezo. Unatakiwa kwenda upate matokeo, urudishe matumaini ya kutetea taji lako. Kwa hiyo Yanga wanaohitaji huu mchezo kama ni turning point yao katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Yes. Mchezo mwingine ambao ni Mashujaa watakuwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Ni mchezo ambao Kagera Sugar wanatoka kupoteza mbele ya Azam katika mchezo ambao walicheza vizuri sana. Bao pekee la Faisal ndio ambao lilitofautisha katika mchezo huo ambao Kagera walipoteza mbele ya Azam.
Ya Azam
Kwa hiyo wanakwenda, wametoka ugenini kupoteza, wanakwenda tena ugenini mbele ya Mashujaa.
ugenini.
One of the best team to watch ni Mashujaa. Yaani Mashujaa wana wachezaji ambao actually napenda ile fighting spirit yao. No matter wanacheza na timu gani, wanapenda sana kucheza katika hali ya kushindana, katika hali ya ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo naamini Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika ukienda jipange. Kwa Kagera wasipojiangalia wanaweza kupoteza pia mchezo mwingine mfululizo, wakitoka kupoteza mbele ya Azam wanakwenda kucheza na Mashujaa. Kwa hiyo pengine ni mchezo mwingine pia wa kutazama, wa kuangaliwa. Mashujaa wanaweza wakapata kitu katika mchezo wa leo. Yeah.
Mashujaa wanaweza kupata kitu. Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuhamie kule barani Ulaya ambapo tukiangazia mustakabali mzima katika klabu ya Real Madrid hali ilivyo, lakini pia tukigusia zaidi kauli ambayo alitoa kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti kuhusiana na yeye kuamini kwamba bado ana nafasi kubwa ya kucheza fainali za UEFA Champions League. Hii kauli ina maana gani pia?
Yeah, nilivyoisikia kauli kama hiyo ya Carlo Ancelotti, binafsi niliamini kwamba anajaribu kutengeneza ile mentality kwamba we are Real Madrid, kwamba tumeshacheza hizi fainali takriban mara nyingi sana, tukishinda UEFA mara nyingi sana.
Confidence.
Kwa hiyo hili ni kombe ambalo sisi tunaweza tukafanya vyovyote ambavyo tunataka. Lakini Ancelotti anafanya hivyo ni kama anajipa moyo, kwa sababu kwa sasa hivi kikosi chake hakiruhusu kufanya hicho ambacho yeye anakifikiria. Real Madrid sio hawa ambao tunawafahamu.
Sahi.
Ana wachezaji wengi sana ambao wako nje, ambao wako majeruhi. Hata wale ambao wanacheza hawatoi kile kitu ambacho pengine kila mtu alikuwa anakitarajia kutoka kwa Real Madrid. Msimu huu wa Champions League umekuwa tofauti. Real Madrid wamepoteza mbele ya Lille ambao nani alikuwa anaamini kama Lille anaweza akamfunga Real Madrid?
Sahi.
Na aliifunga Real Madrid sio kwamba ambaye ilikuwa kina Vini walikuwa wazima, wote walikuwa wazima. Umeelewa eh? Yes. Kwa hiyo anapaswa kujitathmini yeye kama mwalimu. Na niseme kwamba mwenendo ukienda hivi, akishindwa hiki ambacho amekizungumza akishindwa kukifanikisha, ni bila shaka Florentino Perez hawezi kumvumilia Ancelotti katika namna ambavyo amekuwa akitaka timu yake ya Real Madrid ifanye vizuri zaidi. Unaelewa? Lakini unarudi tena katika uhalisia. Real Madrid si ukiondoa hiki ambacho anakizungumza kocha Carlo Ancelotti, nadhani pia hata wachezaji pia mentality hiyo wanayo kwamba sisi ni Real Madrid tunakwenda kucheza mpira na tunafahamu kwamba ni wajibu wetu kushinda Champions League. Yaani Real Madrid sio swala la kuuliza, ni wajibu wao kushinda Champions League. Yaani kuna timu duniani zimeseti hiyo standard, na ndio maana leo finali ya CAF Champions League ikiwepo, kama Al Ahly hayupo, lazima tu question kwa nini Al Ahly hayupo.
Inakuwa ya
Umenielewa? Na ndio maana leo kwenye ligi yetu ya Tanzania kwenye mbio za ubingwa kama Simba na Yanga hawapo, unajiuliza hii kimewakuta nini? Kwa kuna timu lazima utaziuliza tu kama kuna sehemu hazipo.
Sahi.
Na ndio maana leo ni big story leo Manchester United wanavyo struggle kwenda kupata matokeo EPL. Ni big story kwamba top 4 Manchester hayupo. Kwa nini? Sio timu ambayo tumeizoea kukosekana katika eneo lile. Kwa Real Madrid wanachokifanya ni kujaribu kuwakumbusha wachezaji kwamba hii mentality yetu sisi ni tuna winning mentality. We are a big team, tuna timu ambayo dunia nzima inafahamu makali yetu. Kwa kama amekiongea kitu amekimaanisha, basi arudi katika kikosi chake awaambie ukweli. Na siku zote wewe huwezi kuwa timu kubwa kama una struggle baadhi ya wachezaji ukiwakosa, atarudi pale pale. Kama ni timu kubwa, basi hakikisha huwa na wachezaji Ambao wanaweza kukusaidia katika maeneo fulani fulani. Hii inahusishwa na wengi walikuwa wanafanisha story ya Sir Alex Ferguson pamoja na story ya nani huyo ya Pep Guardiola.
Guardiola.
Guardiola saizi ana struggle na kosa baadhi ya wachezaji, umenielewa? Lakini Sir Alex Ferguson kuna msimu alikosa baadhi ya wachezaji muhimu, lakini siri alienda akafight, akapambana, akapata matokeo. So kama mwalimu wewe ni mkubwa, una profile kubwa, so ni wakati wa wewe sasa kwenda kuonyesha profile yako ni kubwa kiasi gani na sio vinginevyo. Kwa mimi nadhani ni wakati wake sasa Carlo Ancelotti kuona kwamba anaweza kwenda kuisaidia Real Madrid kurudi katika ubora wake. Yeah.
Sawa, anaweza akaisaidia Real Madrid kurejea katika ubora wake. Tunasalia hapo hapo Real Madrid la kuangazia mustakabali mzima na hatima ya nyota wao Kylian Mbappe. Anaonekana kama maisha ya pale sasa kuna namna anaanza kuwa magumu hivi.
Yeah. Kylian Mbappe anasajiliwa kutoka PSG. Of course alikuwa ni matarajio makubwa sana ya kuona kwamba nini ambacho anaweza kukifanya ndani ya kikosi hiko. Tunafahamu Real Madrid walikuwa wanafahamu kwamba Kylian Mbappe ndio mchezaji ambaye anakwenda anataka kutengeneza legacy ambayo hata Cristiano alikuwa ameitengeneza.
Sahihi.
Bahati mbaya sana Mbappe amekuja wakati ambao kuna mchezaji ameshatengeneza tayari kile ambacho mashabiki wanakitaka. Vinicius Junior yuko pale ameshatengeneza kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka. Sasa nini ambacho atakifanya? Mbappe anapaswa kutafuta njia yake. Yaani yeye anapaswa kupambana kwa kutumia njia yake na sio kitu kingine tena. Sasa hiko ndo kitu ambacho pia kinamtesa. Tunafahamu yeye ni mchezaji mkubwa na hiyo inafahamika. Lakini swali la msingi ni kwamba atafanyeje ili kuweza kutengeneza ukubwa wake. Matarajio ni makubwa sana kwake na kila mtu anajaribu kuona nini ambacho atakifanya yeye kama yeye kuweza kuisaidia Real Madrid. Kwa mimi naamini Mbappe ana nafasi kubwa ya kuweza kufanya hivyo. Mbappe ni top class player, tunazungumza hivyo. Umeelewa eh? Tunazungumza Mbappe ni top class player na inafahamika hivyo duniani. Kwa anaweza, nafasi anayo kuisaidia Real Madrid, naamini wakati mgumu tu anapitiaga, na hasa hasa huwa inatokea wachezaji wakitoka kwenye klabu moja kuhamia kwenye klabu nyingine. Huwa inakuwa na ugumu sana, unajua vile mazingira, kukopi falsafa, kukopi ile hype ya mashabiki na vitu vingine kama hivyo.
Kuzoea mazingira.
Lakini mimi naamini timu ya Real Madrid ina watu ambao hata timu yake pia Mbappe, watu wake wa karibu wanaweza kumweka sawa mentally, akaisaidia Real Madrid kuweza kufanya kitu kikubwa. Kwa anaweza kufanya kitu kikubwa kwa sababu bado yupo katika wakati bora. Yes.
Sawa. Na kufikia kwa taarifa hiyo tunafikia tamati kupitia Sports Recap ya FGA TV. Nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji ambaye bado umetuamini kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii tukitumia kama FGA TV. Mimi ni Victor Godfrey Lusega, nilikuwa na Kiepo Benedicto katika uchambuzi wa masuala yote ya kimichezo. Nikutakie Jumamosi njema, lakini pia weekend iliyo bora kabisa.